Anakuja na waziri wake kuja kunishambulia kwa sababu natetea wakulima wa pamba. Butaba Mpina. Kisesa oye! Mimi nasimama nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nyumba zao zimebomolewa, mashamba yao yanaliwa, chakula chao kinaliwa. Rais amekuja kabisa, kiongozi mkubwa wa nchi, badala ya kutatua tatizo la wananchi wanaouawa akaanza kunishambulia mimi binafsi. Usiku huo huo mwalimu wetu mpendwa wa shule ya Longaloniga akauawa na tembo. Usiku huo huo, mkutano umeisha leo usiku, kijana anauawa na tembo. Leo mimi eti niseme hivi, hatukudai. Yaani wananchi wangu bei ya pamba hawana, wanauawa na tembo, tunaomba barabara ya lami hata moja hatuna, alafu tuseme hatukudai. Chagabaga kuweruko aisaha hapana. Kisesa oye! Kisesa oye! Barabara hii ya kutoka Bariadi ije hapa Mwandoya iende mpaka Ng'ombe Junction, ikaungane iende mpaka huko Singida, na nyingine hiyo tuliotoka nayo hapa, hata viongozi wangu hapa tumekuja nao hapa. Eti naomba lami, naomba lami, badala ya kujibu swali la lami nasakamwa. Kosa langu mimi ni nini? Yaani kosa ni kuwaombea wananchi wangu barabara ya lami, ndio kosa la Mpina. Wananchi hawa waliugua hapa, tulipata ugonjwa wa kipindupindu. Mwananchi mmoja analipia 300,000 kwa kununua dripu 60 kwa 5,000 5,000. Mpaka mbunge mimi nakimbia kwenye mahospitali humu kugawa dripu za maji kuokoa maisha ya watu. Wewe ghafla umevamiwa na kipindupindu, hauna hela, unaambiwa utoe 300,000, utazitoa wapi? Nikawa natembea na dripu kwenye gari kupeleka kwenda kuwasaidia wagonjwa wapate wapone. Alafu leo hii unakuja kiongozi, badala ya kutusikiliza sisi wawakilishi wa wananchi, unaanza kutuzihaki. Kisesa oye! Alafu nataka tuseme hatukudai. Kisesa oye! Haiwezekani hapa nikaja tu nikasema naomba nafasi hii bila kuwaeleza nini kilichotokea. Tumeondolewa bungeni kwa sababu ya kuwapigania nyinyi, na wameona wachague watu wao. Bandio mzee atakachoambiwa yeye sawa tu, atakachoambiwa sawa. Na walikuwa wanasema wengine kwamba hamna, huyu anaigiza, hamna, huyu anajaribu tu. Nataka niwaambie kwamba hawanijui vizuri. Siku hiyo ya tarehe 28 tutakaporuhusiwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu kampeni zitaanza tarehe 28, maana yake zitaanza saa 6:01 usiku, na mimi kampeni nitazindua saa 6:01 za usiku, na nitaongea na vyombo vya habari kwa hotuba ya masaa 6 nikieleza mipango nilivyojipanga kulibadilisha hili taifa.